Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Crescentius Magori ameweza kutoa maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kwa hivi sasa kutokana na kutoweza kupata matokeo mazuri. Akizungumza kwenye statement mbalimbali katika vyombo vya habari, Crescentius Magori amesema haamini kwamba uwezo ambao Simba Sports Club unauonesha sasa ni wa ari na kujitolea kwa wachezaji wote, akiamini kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam wanamchomesha mwalimu wao Sven Vandenbroeck ili aweze kuonekana ni mbaya na uwezo wake ni mdogo ili aweze kufukuzwa ndani ya kikosi hicho. Kauli hiyo ya Crescentius Magori imeweza kuleta mambo mengi sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na mwenendo ambao umeweza kuonekana kwenye mechi takriban 4-5 zilizopita, hali ya kupoteza clean sheet ndani ya kikosi, hali ya wachezaji kutojiamini, hali ya kocha kutoaminiwa na mashabiki, lakini pia mashabiki wakiona uwezo ambao Simba Sports Club imepoteza wa kutandaza lile soka kabumbu ama safi kabisa ambalo linaweza kuvutia mashabiki. Kwa hiyo Magori akaweza kusema kwamba kwa timu ambayo Simba Sports Club imesajili msimu uliopita, kwa uwezo ambao wachezaji mmoja mmoja anawafahamu, lakini pia kwa jinsi ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck anafanya kazi ndani ya kikosi cha Simba, haamini kwamba ni kitu cha bahati mbaya kinatokea ndani ya kikosi, haamini kwamba ni kitu ambacho pengine ni natural kutokana na mambo ambavyo yanaenda, lakini yeye anaamini kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatimizi majukumu yao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na ndio ambao wanafanya Simba iweze kuonekana vibaya namna hii. Kwa hiyo taarifa hizi za Magori zimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii zikiweza kushutumu baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakisemekana kuweza kumchomesha mwalimu Sven Vandenbroeck ili aonekane ni mbaya na aweze kutimuliwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kwenye sababu za klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya vibaya, mwalimu Sven Vandenbroeck alifunguka mambo kadha wa kadha, ikiwemo kukosa baadhi ya nyota ambao waliweza kupata majeraha, na ameweza kutaja baadhi ya nyota hao kama ni vitu ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo anavikosa. Alimtaja mtu kama Deo Kanda ambaye alipata majeraha kunako mchezo wa watani wa jadi, lakini pia kina Mzamiru Yassin tunafahamu ana injury, lakini pia ukitizama kina Shomari Kapombe walikuwa na maradhi hivi karibuni, ukitizama kina Mohamed Hussein walikuwa na maradhi hivi karibuni. Kwa hiyo mwalimu Sven Vandenbroeck aliweza kuvitizama vitu hivyo kama vitu ambavyo vinaweza kumpa changamoto yeye ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuona ni jinsi gani ambavyo Simba inaweza kupata ile performance ambayo ni A+ ndani ya kikosi kwa hivi sasa. Lakini yeye Magori hajaona kama hiyo ni changamoto ya kumkosa mtu kama Deo Kanda kwenye kikosi, kumkosa mtu kama Shomari Kapombe kwenye michezo miwili mitatu kutokana na kuugua, kumkosa mtu kama Mohamed Hussein naye ambaye ameugua siku mbili tatu zilizopita, bali yeye ameona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kumchomesha. Ukitizama kwenye michezo kwenye soka la Tanzania, kama jinsi ambavyo Magori ameweza kusema, kwenye soka la Tanzania kuna historia hizi za wachezaji kuweza kuwachomesha makocha. Hata kwenye soka la Ulaya inapotokea kuna maelewano mazuri baina ya kocha na baadhi ya wachezaji, basi wanaweza wakafanya kila linalowezekana ili alimradi kocha aweze kuonekana mbaya. Kama utakumbuka kipindi cha Joseph Omog kulisemekana kuna tetesi hizi, na kwenye mchezo wa dhidi ya Mashujaa uliofanyika kunako uwanja wa Azam Complex, mchezo dhidi ya Green Warriors, Simba Sports Club dhidi ya Green Warriors uliofanyika kunako uwanja wa Azam Complex, hatua ya awali kombe la Confederation Cup, kombe la Azam Sports Federation Cup, ni hatua ambayo Simba Sports Club iliweza kutolewa na timu ambayo hakuna ambaye alidhani, kitendo ambacho baada ya kutolewa kwenye mchezo ule Simba Sports Club iliweza kufungashiwa virago kwa kocha Joseph Omog, na inasemekana baadhi ya wachezaji waliweza kumchoma kocha Joseph Omog ili aweze kuondolewa kutokana na kutoelewa mbinu zake na kuwa na tofauti na baadhi ya wachezaji akiwemo Jonas Gerard Mkude ambaye ndiye aliweza kwenda kupiga mkwaju wa mwisho na akakosa penalti ile ambayo iliweza kuwasukuma nje Simba Sports Club kwenye michuano ile. Kwa hiyo inasemekana kwa taarifa ambazo zipo hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji pengine hawaelewi mbinu za Sven Vandenbroeck. Wengine pia inasemekana Sven Vandenbroeck amekuwa na kauli kali sana kwa wachezaji na baadhi ya members wa benchi la ufundi, hivyo basi wanamtaka wanajaribu kuonesha kitu kwa mwekezaji Mohamed Dewji ambaye kama tunavyojua ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba na hawezi kuvumilia kuona Simba ikiwa inafanya makosa katika kupoteza alama tatu kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia hawezi kuvumilia maumivu ya Simba Sports Club kuwa inafungwa kwenye michezo mara.
Kwa mara. Kwa hiyo wanaamini kwamba kuweza kumchomesha Van de Broek na kuweza kupoteza michezo kadha wa kadha ya ligi kuu, basi itamfanya Mohamed Dewji aweze kuchukua hatua ya kumtimua ndani ya kikosi na kuweza kumleta kocha mwingine. Hiyo ni assumptions ya Crescentius Magori ambaye aliweza kuiaddress siku ya jana na iliweza kutrend kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini mbali zaidi mashabiki wengi wamekuwa wakisapoti wengine kuhusiana na assumption hiyo ama maoni hayo ya Crescentius Magori ambaye amewahi kuwa CEO ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, wakiamini kwamba pengine kuna ukweli wa hivyo. Ukitizama defense ya Simba inavyocheza hivi sasa, sijui kuna tatizo gani, kwani wamekuwa wakiruhusu mabao mfululizo kwenye mechi ambazo takriban mwaka huu 2020 wameweza kuzicheza. Ukitizama kwenye michezo 6 mfululizo iliyopita, Simba Sports Club imeweza kuruhusu mabao 6 kwenye michezo 6 iliyopita. Hiyo sio defense ya Simba ambao wana Simba wengi wanaijua, pamoja na mapungufu yake ambayo yalikuwa yakionekana msimu uliopita kunako michuano ya kimataifa, lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ilikuwa ni defense bora sana. Ni defense ambayo inaweza ikaleta ubingwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini performance ya hivi karibuni imeonekana kuwa ni changamoto upande wa defense, lakini pia imeonekana hata eneo la ushambuliaji nalo limeweza kupoteza nafasi katika kupachika mabao. Eneo ambalo linaonekana kuwa ni eneo ambalo linategemewa sasa hivi ya Simba ni eneo la kiungo ambao tumeshuhudia wachezaji mbalimbali ambao wanaweza kupangwa, wanaweza kung'ara ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Akipangwa Gerson Fraga anaweza kung'ara, akipangwa Sharaf anaweza kuonesha uwezo, akipangwa Hassan Dilunga anatupia mabao ya maana, akipangwa mtu yeyote ambaye anapangwa kwenye defense ya klabu ya soka ya Simba kwenye eneo la midfield anaweza kufanya kitu ambacho kitaweza kuwafurahisha wanasimba. Lakini haya maeneo mawili mengine yameonekana kuwa na changamoto, na pengine assumptions kama hii ya Crescentius Magori ya wachezaji kuwa wanamchoma Sven Vandenbroeck inaweza ikawa raised kutokana na masuala kama hayo. Kwa hiyo alichokisema hichi kimeweza kuleta changamoto, na inasemekana uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya CEO Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa sasa, lakini pia mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji uko katika mchakato wa kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuwakusanya wachezaji wote ndani ya kikosi na kuweza kukaa nao na kuaddress na wao wapate fursa ya kuaddress matatizo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambayo yanafanya performance isiweze kuwa A+ kama jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba ilizoeleka. Tulishuhudia mwishoni mwa wiki iliyopita Sven Vandenbroeck aliweza kuitwa na bodi ya wakurugenzi na akaweza kupresent sababu zake za kwa nini Simba Sports Club imekuwa haiperform kwenye hatua ile ambayo wanasimba wengi wanaitaka, hatua ambayo inaridhisha viongozi, inaridhisha wanachama, inaridhisha pia mashabiki. Kwa hiyo akaweza kutoa statement yake na kutoa maelezo yake kwa nini kikosi kimepoteza ubora wake kwenye mechi za hivi karibuni, kwenye sababu alizotoa pamoja na ratiba, akatoa na injury za wachezaji na akatoa sababu zake nyingi ambazo uongozi unazifanyia kazi. Lakini sasa uongozi unajiandaa kuweza kukaa na baadhi ya wachezaji kama sio wachezaji wote, kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata na wao changamoto gani ambazo wanakutana nazo wanapoitumikia klabu ya soka ya Simba, ni kitu gani ambacho kinawafanya wasiweze kuperform, kwa sababu Simba ndio timu ambayo inaongoza kwenye kulipa mishahara mikubwa hapa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukienda mbali inaweza kuwa ni moja ya timu ambayo inalipa vizuri Afrika Mashariki na Kati, ukiacha ukanda ule wa TP Mazembe pamoja na AS Vita. Simba inawezekana ndio timu ambayo inalipa vizuri kuliko timu nyingine Afrika Mashariki. Kwa hiyo inakuwaje timu inakuwa inalipa vizuri namna hii alafu wachezaji wanashindwa kuperform vizuri, wanashindwa kuleta kitu ambacho uongozi pamoja na mashabiki unaweza kutaka. Kwa hiyo hizo ndo assumptions za Crescentius Magori kama alivyoweza kukueleza, akizungumzia suala la baadhi ya wachezaji kumchoma Sven Vandenbroeck ili aweze kuonekana mbaya na aweze kutimuliwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia upande wa uongozi unaandaa utaratibu huo kwa ajili ya kuweza kuwaita wachezaji na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kusikiliza kama kuna changamoto zozote ambazo wanakutana nazo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ili waweze kuwekwa chini na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo so far tunaamini pengine hata wakipatiwa mwanasaikolojia anaweza akajenga saikolojia zao na akaweza kuwarudisha kwenye ile ari ya ushindi na kuleta mabadiliko ambayo yanatakiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako wewe kuhusiana na mawazo haya aliyotoa Crescentius Magori. Unahisi kuna baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao wanamchoma mwalimu Sven Vandenbroeck ili aweze kufukuzwa na aletwe mwalimu mwingine? Na kama wapo, unahisi ni nani na nani ambao performance yao kwa hivi karibuni inaweza kuprove kwamba wao kweli Wamekuwa underperformance ama wanafanya makusudi kwa ajili ya kumchoma mwalimu Sven Vandenbroeck aweze kufutwa kazi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.